Mpenda haki, polisi mpenda haki, polisi mpenda haki, kutumikia taifa.
Ninawasihi muendelee kupambana na rushwa kwa nguvu zote, vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto, dawa za kulevya, ajali za barabarani, kuheshimu haki za binadamu, kuacha tabia ya kutoa lugha chafu za kejeli, kuacha tabia ya ucheleweshaji upelelezi wa kesi na kuacha tabia ya kubambikiza watu kesi kwa kila hatua wakati wa kutekeleza majukumu yenu ya kulinda maisha ya watu na mali zao.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa AlFatah TV Online pekee.
Hujambo mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Polisi Wetu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumanne inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekukaribisha kwenye kipindi hiki leo mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kama unavyojua kupitia kipindi hiki huwa unapata nafasi ya kukutana na maafisa mbalimbali kutoka jeshi la polisi hapa visiwani ZANZIBAR, na huwa wanatudarisisha katika mambo mbalimbali ya kufahamu sheria ili tuitekeleze bila shuruti. Na leo tunaye Koplo Hashim hapa, mpelelezi kutoka dawati la Tunguu, na mada ambayo tutakuwa tukiizungumzia hapa ni muhali dhidi ya vitendo vya udhalilishaji. Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia mengi, lakini pia tukiona mengi namna gani kumekuwa mkwamo katika kesi mbalimbali. Ukifuatilia pia watu mbalimbali wanafanya udhalilishaji, lakini siku ya siku tunawaona mitaani. Lakini kama utafanya utafiti pia suala la muhali limekuwa ni sababu pia. Siku ya siku labda alifanya udhalilishaji huo ni rafiki yako, ni mtu wako wa karibu, siku ya siku unaona muhali kuipeleka kesi mbele, na siku ya siku tunakuwa hatuna mafanikio makubwa sana katika kesi hizi kwa kuweka muhali mbele. Vipi hali yako?
Salama kabisa.
Majukumu yanaendaje?
Nashukuru kabisa.
Basi baada ya ukaribisho huo, tungependa kufahamu sasa, jeshi la polisi mmegundua athari zikoje kwa kiasi gani hasa juu ya muhali katika vitendo hivi vya udhalilishaji? Karibu sana.
Kwanza kabisa kabla ya kuzungumzia swala la muhali kwa ujumla, ningependa tukakumbushana kwa jamii, tukakumbushana tukaelewa dhima kabisa ya nini maana ya vitendo vya udhalilishaji.
Naam. Naam.
Na tukikumbushana au kwa wale ambao hawafahamu, tunazungumza kwa ujumla kwamba udhalilishaji ni kwa ujumla wake kitendo chochote kile ambacho unaweza kufanyiwa mtu ambacho kinaweza kukuathiri kwa namna yoyote ile, iwe kimwili, iwe kisaikolojia, ambapo mara nyingi tunaamini kwamba bila ya ridhaa.
Mm.
Kwa maana kitendo chochote ambacho utakuwa umefanyiwa ambacho unahisi kabisa kwamba mbali na ridhaa kwamba hichi kikawaida kwamba kimeniathiri kwa namna moja au nyingine, iwe kimwili, amekudhuru mtu kimwili, iwe hata kukutukana ikakutusi likakuathiri kisaikolojia kuingia hadi ndani ya akili, kwa maana kabisa ni wazi kwamba kwa ujumla wake hayo yote ni miongoni mwa matendo ya udhalilishaji.
Mm.
Lakini tuna changamoto kubwa sana kwenye kesi za udhalilishaji ambalo linajikita katika jamii.
Naam.
Na moja kati ya changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni hii ya masuala ya muhali. Tunafahamu kwa ujumla wake kwamba tukianzia na nguvu ambayo aliingia nayo Mheshimiwa Rais aliye madarakani sasa, Mheshimiwa Mwinyi, ni kwamba kesi za udhalilishaji kwa ujumla wake tunasema kwamba hazina dhamana. Kwa tukisema kwamba hakuna dhamana, ya kwa maana kwamba kesi za udhalilishaji yoyote si kesi nyepesi. Tofauti labda pengine tunaamini hakuna kesi yoyote ambayo jinai ambayo ni nyepesi, lakini kuna utofauti wa kesi baina ya kesi fulani na kesi fulani.
Mm.
Lakini leo tutakuta kwamba mlalamikaji ambaye either yeye mwenyewe ndio ametendewa hicho kitendo, ama mtoto wake wa kumzaa, ama mtoto wa kumlea, au hata jirani yake, kwa sababu mtu yeyote anaweza kuwa mlalamikaji endapo anaweza kuchukua hatua kuona huyu amekosewa, nami nitasimama kama mlalamikaji katika kesi yake.
Mm.
Lakini imekuwa changamoto kubwa kwamba wanajamii wanapokuja kituo cha polisi kwa ajili ya kuripoti kesi, wanakuwa na motisha kuona kwamba nataka kuona haki inapatikana. Nasi tunaamini kwamba kama maafisa dawati, elimu ambayo tunaifikisha kila leo tunapokuja kwenye ma TV, kwenye maredio, kwenye magazeti, hata kwenye mashehia, kwamba elimu imefika kuona kwamba tusifumbie macho vitendo vya udhalilishaji.
Mm.
Lakini changamoto inayokuja ni kwamba anakuja pale mlalamikaji, tunafungua kesi, Tunasimamisha kesi, tunaanza upelelezi, lakini mwisho wa siku kuna mawili kati na kati hadi matatu. Mwingine unapohitaji utoe ushirikiano zaidi, hafiki kituoni. Unapohitaji jambo lolote ambalo linaweza kusaidia kwenye upelelezi, unakuta kwamba mashirikiano yanakuwa madogo. Ukija kutumia kufika mbali zaidi kuona changamoto ni nini, unakuta anakueleza kwamba afande, sisi tumeshaelewana kwa sababu mimi na yeye huyu ni ndugu. Unajua kwa mfano Zanzibar yetu hii tuliopo wetu wengi ni ndugu.
Mm. Mm.
Atakwambia huyu ni mtoto wa nani, huyu jamaa yake ni nani, huyu bwana ni jamaa zetu wa wapi, au mbali na hivyo kwamba mimi tumuona bwana ni heri bwana tu atuozeshane, au akaya msubiria akikua, kwa vile hajakuwa atamuoa. Kwa hiyo tunakuta kwamba tunamaliza kesi wenyewe kinyemela kwa sababu tu ya muhali. Hii masuala ya ujamaa au wakati mwingine tamaa za wazazi, pengine mzazi kuona kwamba kwa vile imetokea hiyo ngoja kuniomba mimi nitamtoza faini ya kiasi kadhaa, au kwa sababu tu ni jirani yangu, au aliyefanya hivi pengine shetani alimpitia, wacha tusameheane.
Mm. Mm.
Muhali unatangulia kiasi kwamba tunakuta kwamba tunakiuka zile haki za yule muhanga aliyefanya kile kitendo. Kwa sababu kwa mfano wewe mzazi mmoja kumlalamikia mtoto, sivyo?
Mm.
Unasimama nafasi yako kama mzazi kwamba huyu mtoto wangu amekosewa, nataka nimsaidie apate haki yake. Sasa leo hii wewe ambaye ni msemaji wake unapindisha haki yake, aidha kwa kupatana kupewa kiasi cha fedha ili kumaliza kesi, ama pengine kuona kwamba huyu ni jamaa yangu na nini, ili nisiweze kwenda kumshtaki, wacha liwe hivi. Unashindwa, mnamaliza kesi kinyemela, wakati tayari polisi umeshafungua kesi, na lengo letu maana yake tufikishe kesi mahakamani, mwisho wa siku tuweze kupata haki ya yule ambaye mtendewa, lakini muhali unatangulia kiasi ya kwamba kesi nyingi zinaharibika.
Na hapa Koplo Hashim, sasa mnapobaini sasa kuwa hapa kuna muhali na wenda haki ya huyu mtoto haitopatikana, wazazi wameshaelewana, lakini tukumbuke hii ni kesi ya jamhuri.
Sahihi. Tunasema kwamba muda mwingine sheria ni msumeno, si ndivyo?
Mm.
Tuna changamoto kubwa ni kwamba yawezekana mimi nimekuja na nimepokea kesi na nikaona kwamba hii kesi tayari haina mwelekeo, lakini nitasimama kwa nafasi yangu kumconvince either muhanga au hata mlalamikaji kwamba tunakutaka bwana, hebu nyooka, angalia haki ya mtoto au pengine hata mtoto either mzazi mama amekushauri hivi, hebu, lakini unakuta mtoto sisi hatuishi naye, mzazi ndio ambaye anaishi naye.
Mm. Mm. Mm.
Anaweza akaja, mimi nikazungumza naye vizuri, usikubali kama umeshawishiwa hivi, usikubali, lakini anarudi nyumbani, anakula nyumbani, analala nyumbani, na kuna mwingine anaanza kusikiliza wewe tofauti na mzazi wake, kwa sababu na ndio maana mara nyingi hata mtoto anakwenda mahakamani au mtu mzima anafanyiwa refresh kwanza kabla ya kupanda kwenda kutoa ushahidi.
Mm. Mm.
Nini lengo? Lengo ni kumkumbusha kwamba ulikuja polisi ukaeleza hivi na ndivyo utakuwa ueleze hivi. Lakini na changamoto hiyo, unakuta mtoto nyumbani ameshamezesha vitu vingine, hata pale akikumbushwa na pipi, akifika pale mtoto kuna kitu tunaita ku hostile, anakataa kosa pale pale.
Mm.
Shida tunamshia kwamba ukifika eleza hivi, kwamba inawezekana akajua kabisa aliyenifanyia kitendo mimi ni Juma huyu hapa, lakini akwambia kabisa nimefanyiwa na Juma, lakini si Juma huyu ambaye yuko mbele yangu.
Mm. Mm.
Sasa kama mpelelezi ulishafanya jitihada zote, ulishafanya kila kitu, kama mtendaji tayari alishamezeshwa kitu tayari, uharibifu wa kesi ulishaanza nyumbani tayari, unakuta sasa sisi kama wapelelezi mwisho nguvu zetu tunakuwa zimeishia pale, na tunaumia kuona kwamba hatukuweza kufanikiwa kufikisha lengo, kwa sababu hii swala la muhali kadri tunavyozidi kulifumbia macho bila kulichukulia hatua, ndivyo hata makosa yenyewe yanavyozidi kuongezeka, kwa sababu watu wanaweza kujiuliza kwamba kwa nini haya makosa ya udhalilishaji kila siku yanaongezeka licha ya kwamba watu wanajitahidi kutoa elimu na nini.
Mm.
Na nieleze wazi ni kwamba kiuhalisia ni kwamba zamani haya makosa yalikuwa yanafanyika mengi sana, lakini hayaripotiwi. Mengine yalikuwa yakiishia sana sana humu mitaani na nini, lakini sasa hivi kadri mnavyo watu wanajamii wanavyosikia kesi kwamba limetokea hivi, kumetokea kile, ni kwa sababu watu wanauelewa na haya mambo na wanaripoti. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya mafanikio sisi maafisa dawati, kwa sababu zamani kesi hazikuwa zikiripotiwa. Kwa hiyo zinaporipotiwa, wanajamii wasishtuke kuona kwamba mbona kila siku mambo hayaishi. Ni kwamba hayaishi pia kwa sababu yanapotokea sasa hivi watu wamekuwa ni wa kwanza kufanyaje, kuyafichua. Lakini tunataka wanapoyafichua basi waachane na masuala ya muhali. Anapokuja mlalamikaji au muhanga mwenyewe, kwa sababu sasa hivi tuna kitu kizuri, labda tuna tabia ya sisi jeshi la polisi, kuna kitu tumeanzisha hususan kwenye kada ya dawati, tuna Walimu tunawaita hawa walimu wa usalama wetu kwanza, ambao ni walimu mahususi wapo kwa ajili ya wapo kwenye mashule mbalimbali, hususan shule za primary, kwa ajili ya kuwafunza watoto vitendo vya udhalilishaji. Kuna kuta sasa hivi watoto wengi, mtoto anakuja mwenyewe kituoni kuripoti kwamba nimefanyiwa hivi au kimetokea hichi, na tuna mfano hai, kuna watu wengi wanakuja wanamhadisia mwenziwe nimefanyiwa, akamwambia hapana, twende polisi. Kwa hiyo unakuta muda mwingine hadi mtoto mwenyewe anaweza kusimama kuwa kama mlalamikaji. Sasa lakini tunachotaka ni kwamba yanapotokea haya makosa, iwe kwa mlalamikaji ama hata kwa ule mtu ambaye anasimamia kesi, tusifumbie macho haya maswala tukatanguliza muhali kuona kwamba wacha tulimalize hivi ili manake tusifikishane mbali. Tuelewe kwamba yule ambaye amefanya kile kitendo kama hakuweza kuyawaza hayo yote, aidha kama huyu ni mjomba wangu au kama huyu pengine ni nani yangu, kwa nini wewe unimuonee huruma?
Lasa, kwa taswira hii ambayo umeizungumza, namna gani muhali unavyoathiri hizi kesi. Tunafahamu jeshi la polisi mmejipanga, mna mbinu, mna uweledi mkubwa, na kila siku serikali inawezesha hasa katika wizara hii ili tuende sambamba na matukio ambayo yanatokezea. Nini mipango sasa? Mmeona kuna njia yoyote sasa, vipi tunaweza kuimaliza hii mihali kama kwa taswira ambayo ulizungumza?
Njia pekee na kubwa na tunaamini kwamba ndio silaha pekee ambayo tunaweza kumaliza hii ni elimu. Kwa sababu tunaamini mtu yoyote manake ili uweze kumtoa katika hali aliyokuwa nayo iwe ni ya kutokuwa na uelewa, manake ni kumuelimisha kwamba unachofanya hicho sivyo, kwa sababu hatutakuwa na njia nyingine ya ziada zaidi ya kukumbushana na kumpa mtu elimu. Yawezekana mwingine amefanya kwa kujisahau au mwingine hakuweza kujua uzito wa lile jambo. Lakini sasa naamini kuna mwingine pengine mtu anashindwa, mwingine alishindwa kutimiza wajibu wake, hii kama mama au kama baba au kama mlezi, kwa sababu naweza kuambia namna gani kuna mwingine muhali au unachukua nafasi kwa asilimia kubwa na inaathiri hadi familia kwa ujumla. Wakati mwingine inawezekana mama mzazi pengine mtoto wake amebakwa na mume wake, kwa maana pengine baba wa kambo ameweza kumuingilia mtoto wake wa kufikia, sivyo? Unakuta kwamba mtoto anamueleza wazi kwamba mama, nimefanya kitendo fulani na baba, au pengine mama hakuwepo, lakini majirani wakashuhudia, watu wengine kwamba mtoto fulani alifanya kitendo fulani na baba yake. Lakini unakuta mama anawaza kwamba hivi leo hii anaenda kumripoti mume wangu, sivyo, kwenye kosa hili kwamba amemuingilia mwanangu. Sasa nimeenda, mwisho wa siku mimi nitaachika, nani atanitunza? Narudije nyumbani? Familia yangu nitaeleaje? Pengine muda mwingine pengine huyu mume ndo anayeendesha familia ya nyumbani, hata pengine wazazi wa mwanamke ndo ambaye anawatunza. Kwamba leo hii mimi nakwenda naachika, watu wazazi wangu watawatunza nani? Kwa mfano tangulia unakuta mama anasema wacha nisamehe. Sasa unakuta je, umeangalia je kile alichofanya yule baba wa kufikia kwa mtoto wake ambaye wewe ni mtoto wako wewe mama ni jambo sahihi? Kwa unakuta ule muhali wa kuona kwamba kwa sababu tu ya maisha yatakuwa magumu, tunashindwa kusimama kwenye nafasi yako kama mzazi kuona kwamba hichi kilichofanyika si sahihi na sisi kifumbie macho. Tunafumba macho ili mradi kuona kwamba kwa sababu tu hili amelifanya hii, na endapo kama nitakwenda kumripoti nitaharibikiwa kimaisha, muhali tutangulia, unakuta tunashindwa kufuatisha haki ya mtendewa ya muhanga.
Koplo Hashim, tusaidie hapa na tuisaidie jamii. Umezungumza habari hizi ambazo tunasikia baba wa kambo na anamdhalilisha mtoto. Tumsaidie mtoto vipi? Najua mnatoa madarasa katika shule mbalimbali, lakini kupitia Al Fatah TV. Vipi mtoto anaweza kumgundua mtu kuwa ni mbaya na yupo katika hatua za kutaka kumdhalilisha?
Asante sana. Tuna katika ngazi ya kuelimisha hao watoto, na uzuri kwamba maafisa usalama wetu kwanza wamejikita zaidi kwenye ngazi za shule za msingi. Kuna hata zile nyimbo za kitoto ambazo mtoto anajua kabisa kwamba hii kumbe jambo fulani lilivyo, nikifanyiwa ni kosa. Kwamba hata kuna ile nyimbo ambayo watu wanaambishwa kwamba labda hapa hapa don't touch na nini, najua kabisa kwamba ukinigusa sehemu fulani huyu nani, manake hapo utakuwa umenifanyia kosa, ikiwa si hali ya kawaida. Aidha pengine mzazi, na ndio maana hata watoto tunaelimisha kwamba mtoto anapofikia kwenye age ya mtoto wa tayari miaka 3 kwenda juu, hata ulimwengu muda wa kujitawazisha, manake nini yeye mwenyewe ndio aweze kujitoharisha kwamba kama unatawaza mwagie maji jitawazishe, ili pia kuepusha ile labda kuwagusa zile sehemu nyeti na nini. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo hata tunawaelimisha watoto kuona kwamba nikifanya jambo kama hili si la kawaida, lazima nikaripoti nimwambie mzazi. Kwa mfano, tunasema kwamba tunapenda kuona kuwasiliana na jamii kwamba tuwe na kawaida, hususan wazazi ama walezi kwa ujumla. Unapotoka asubuhi katika pilika zako kurudi hadi jioni, andaa muda wa kukaa na watoto wako, kuwasikiliza, hivi mlishindaje, Siku yenu iliendaje, ilikuwaje? Na mnapojenga urafiki wa karibu, hii inasaidia endapo mtoto atapata changamoto yoyote ile, basi atakuwa kwanza wewe kukuambia. Anaweza kuwaza leo mmepitia hichi, basi nikirudi leo baba nitakuja nitamwambia hivi. Na watoto wana kawaida hata kama wa kusemiana jambo, kama pengine una mtoto wawili watatu limetokea jambo, basi mwingine anaweza akawa na hamu bashasha kuona kama baba akirudi, mama akirudi, nitamwambia kama baba fulani leo alifanya hivi au leo fulani alifanyiwa hivi. Kwa hiyo cha kwanza tukijenga ukaribu sisi na watoto wetu, na tukiona tabia ya kujenga mazingira kwamba lazima wanaporudi tujaribu kujenga nao urafiki, kuwahoji mmetokea nini, mmefanya nini, lakini pia kuwakumbusha kila kati juu haya masuala zaidi kwamba watoto wangu labda kikitokea jambo fulani mjue kabisa ni kosa, mtu akifanya kitendo fulani mjue kabisa anakukosea ni kosa. Nadhani tutafanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi kukomesha vitendo vya udhalilishaji na mtoto kuelewa kwamba hichi nilichofanyia sasa hivi si jambo la kawaida, ni kosa, lazima nikaripoti kwa mzazi.
Manake kiuhalisia wanawake sasa wamekuwa wakituogopa majumbani.
Sahihi.
Anakwambia mi bwana, mtoto wangu simwachi na babake peke yake. Yaani hali imefikia hivyo. Makosa yamefanywa na baadhi katika watu katika jamii, lakini tena tumekuwa sote tunaogopwa. Lakini pia wakati mwingine unashindwa hata kumwonyesha yule mtoto sasa mapenzi.
Sahihi.
Unataka kumpatia mtoto wako kumbatio, lakini wakati mwingine yale mazingira na jamii ilivyokuwa imeisha kwenda huko, tunashindwa kufanya vitu kama hivi.
Nashindwa. Na nadhani jambo moja ambalo kama nilivyoweza watu tunatakiwa nadhani kufanya sasa hivi, kuna huu muda pengine inawezekana pengine wazazi wengi hatuna mazingira kula chakula cha jioni familia kwa ujumla kwa pamoja, lakini basi hata ule muda ambao mzazi umeingia nyumbani pengine saa 2 saa 3 kakuta watoto kwenye runinga wote, basi chukua dakika 2 kuzima TV na kuambia hebu nisikilizeni, ukawapa darasa kidogo, dunia jinsi gani inakwenda.
Mm. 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 Mm.
Una elimu ya uzalishaji hicho kidogo ambacho unafahamu juu ya elimu ya uzalishaji, basi ukawasilisha. Lakini pia tuna hata sisi maafisa kuniambia bwana afande, bwana nakuomba kwa nafasi yako upate nafasi, kuna siku njoo nyumbani kwangu basi unidarisishe hata vijana wangu.
Kumbe inawezekana.
Inawezekana hilo ni moja kati ya kazi zetu.
Asante.
Akamwambia siku fulani nitapatikana na kuja, tunawaelewesha kwa sababu hii turudi dunia na hatuwezi kulingana na mazingira ya dunia ambavyo inakwenda. Zamani tuna kawaida kwamba jioni babu au atakaa na watoto wake wahadithie hadithi, lakini sasa hivi haipo hiyo kulingana na kasi ya dunia ambavyo inakwenda.
Mm. Naam. Ni kweli.
Kwa maana sababu muda mchache ambao upo nyumbani, basi wamejiona wamekusanya pamoja, wako pamoja, zima TV wadarisishe kidogo.
Mm.
Lakini pia naamini kama mzazi mtakuwa na maelewano mazuri na mwenza, hii baba na mama, na mkaona kwamba tunatakiwa tuelimishe watoto wetu kwa namna fulani, basi naamini hata mzazi huyo hata kutilia mashaka mwenziwe, atakuamini kuona kwamba huyu mzazi mwenzangu sote lengo letu ni moja.
Mm. Mm.
Na hii siwe tu kwa wale ambao pengine wamezaa watoto wote ambao wako nao, hata iwe baba wa kambo, mama wa kambo, ikiwa mnaamua kwamba sasa hivi bwana, mke wangu, mume wangu, tuna janga moja la masuala ya vitendo vya udhalilishaji, dunia imeharibika, ni hebu tuandae muda tuzungumze na watoto wetu.
Mm.
Tutapata nafasi, mimi sipo, zungumza nao, na wewe ukiwa hupo zungumza nao. Naamini kabisa mtakapotengeneza kumbi moja, kuona kwamba nyote mtakuwa mpo kwenye njia moja kuelimisha watoto, hata imani baina yenu pia itakuwepo, kwa sababu naweza kusema mimi naweza nisiwepo nyumbani kwangu, lakini tayari nimeshatengeneza mazingira na mke wangu kwamba bwana, hii vita ni ya kwetu sote.
Mm.
Kwa watoto wetu ambao wapo nyumbani au hata wageni wanaokuja, basi tuwe mstari wa mbele kuwaelimisha watoto. Tukiona kitu ambacho si cha kawaida tuweze pale pale kukemea. Naamini hata mashaka hayatakuwepo.
Awali wakati tunaanza mazungumzo ulizungumzia ile tafsiri ya udhalilishaji, lakini ukazungumza pia na maneno. Mtu anaweza akadhalilishwa pia kwa maneno, ambayo mambo haya tumeyaona sana hata kwenye familia. Sijui kuwa itakuwa ni kulea au ni udhalilishaji pia, lakini wakati mwingine wazazi wanakuwa wakiwatolea watoto maneno mabaya, hasa wale mama wa kambo au baba wa kambo. Lakini pia sisi wafanyakazi wakati mwingine tunakumbana na mambo kama haya, tujui nini tufanye na wapi tuanzie. Unafanya kazi kwenye ajira, lakini bosi anakutukana matusi yote anayamaliza kabisa mdomoni. Ikitokezea hali kama hii, nikija polisi, naweza kupata msaada?
Ni wazi kabisa msaada lazima upate.
Mm.
Na sisi kama msaada tuna kawaida moja ambayo ni moja kati ya schedule ya utendaji wetu kazi. Mlalamikaji yote ambaye anakuja kulalamika, tutamsikiliza maelezo yake. Baada ya kushiba maelezo yake, tunachokifanya yule ambaye amemlalamikia tunamuita aidha kwa barua au kwa njia yoyote ambayo tutamtaka afike pale ofisini kwetu. Nataka tuwaeleweshe wanajamii waelewe ya kwamba dawati si kituo cha polisi, lakini dawati ni sehemu salama kwa ajili ya kuelimisha na wanajamii ili kujenga urafiki na wanajamii.
Mm-hmm.
Kwa hivyo inapotokea changamoto yoyote wanakuja wengi, kama sababu mwingine mfanyakazi wa ndani, mfanyakazi wa ofisi anadhalilishwa na mfanyakazi wenziwe, iwe bosi, tunamuita bosi na tunakuja pale, tunamuelesha kwamba limetokea 1 2 3, na wale wengi tunafanikiwa. Anakiri kwamba ni kweli nimemkosea, nimemkosea mfanyakazi wangu, au hata mzazi pia anakuja pale kuona kwamba kwa hili nilimkosea kweli mwanangu bila kujua. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuta pale tunaondoka kwamba wote wakiwa tayari wamekunjiana nafsi, tunaondokea pale wanaenda kuendelea kuona maisha mengine, kwa sababu tunaamini ya kwamba tumekufikishia elimu kwa awamu ya kwanza, na kama ulifanyia mtu kosa hata rekodi zetu zipo. Kwa hiyo ukirudia mara ya pili na akasema kwamba safari hii nisema kwamba sikubali, basi unaweza tukakuchaji kosa, kwa sababu tuna makosa mengi ambayo yapo kisheria. Kwa mfano hata ile la uvunjifu wa amani, au kuna ile ya hata swala la kumtolea lugha mtu za matusi ni kosa ambalo pia lipo kisheria. Kwa hiyo tukiona kwamba tumekuja, tunaamini sisi kwamba maafisa wetu kwamba onyo ni sehemu moja hapo ya adhabu pia. Mmekuja tukakuonya, tukawapatanisha na mkaelewana, tukaamini kwamba elimu imekufikia. Ukirudia tutaamini kwa wewe, tutakuhesabu kama ni mmoja kati ya wahalifu. Kwa hiyo tutakuchaji kulingana na kosa ambalo umemfanyia ule mlalamikaji ambaye alifika ofisini kwetu.
Mnapokuwa mnazishughulikia kesi za udhalilishaji, tumefika katika hatua nzuri na mtoto ametupatia ushirikiano vizuri sana, tukasema hapa kosa lipo. Tukienda mbeleni mtoto akapindisha ule ushahidi wake na uelewa wake akabadilika, na mkabaini kuwa wazazi wake wamechochea kutokana na muhali. Kwa mujibu wa taratibu na sheria, hakuna utaratibu wa huyu mzee kumtia hatiani au kumpa kuchukua hatua yoyote kwake.
Upo utaratibu wa kisheria endapo aidha hata mashahidi wanaposhindwa kuja kutoa ushahidi mahakamani, hata kosa kisheria, maana tunaweza tukawachaji. Na ndio tunafanikiwa kuona kwamba muda mwingine tunakuta tunaita mashahidi mahakamani, tunatoka SAMAS mahakamani kwa ajili ya kuwaita mashahidi kwenda kutoa ushahidi, shahidi hatokei. Unamuita mara ya pili, unamuita mara ya mwisho, unamuonyesha kwamba sasa nataka uende mahakamani, kwa sababu endapo hutaenda kutoa ushahidi tutakushtaki. Kuna kuta wengi wanaona ili nisije nikashtakiwa, wacha niende. Lakini kuna mwingine sasa anakuta wacha nisije nikashtakiwa, wacha niende. Lakini akifika anachokieleza pale ni tofauti na kile ambacho alikuja kukieleza awali. Sasa hapo ni wazi niseme kwamba unakuta kwamba naweza kusema kwa ujumla unakuta kesi inaharibika. Kwa sababu kwa nini? Unapokuja polisi unachotueleza tunaandika. Na hadi faili kufanikiwa kwenda mahakamani, hata mwisho wa siku kabla kwenda kutoa ushahidi kama ilivyo za awali kwamba yuko PP ambaye anakupitisha kukumbusha kile ambacho umekieleza. Na unapofika kwenda kutoa ushahidi atakuanzia kianzio kwamba unakumbuka nini aidha kipindi fulani wakati fulani. Lakini maelezo mengine yanatokana na wewe mwenyewe. Inawezekana pengine kesi ikawa na wakili pale kwa upande wa mtuhumiwa. Kwa unakuta wakili maswali ambayo anakuuliza muda mwingine unakuta wewe mwenyewe ukaenda mbali na kile ambacho umekieleza. Unakuta sasa pale nakuta lipo nje ya sisi polisi pale tutakuwa tupo nje kwa sababu pale ni wewe mwenyewe na mahakama. Na mwingine kwa anafanya hivyo aidha kwa intention ya makusudi kwamba anakwenda kuharibu kesi tu makusudi. Kwa sababu uzuri pia nilisema moja kati anasema hakuna chenye faida kukosa hasara. Tunapotoa hii elimu sasa hivi watoto hasa hata hawa wakubwa ambao tayari wana miaka 15 kuja juu, uelewa umekuwa mkubwa sana. Wanafahamu kwa kina sana haya masuala ya udhalilishaji. Kwa kuna wengine wanajua wazi kabisa nakwenda mahakamani na nakwenda kuharibu. Mwingine anajua kabisa anakwenda mahakamani na kwenda kutetea haki yangu. Maana kuna mtu mwingine anaweza kuona amefanya kosa, anakuja kituoni, hata ameshikwa shikwa tu nguo imechanika, anakuja nayo kwamba alinishika na nguo au shungi hili alinichafua lilikuwa namna hiyo. Kwa anafahamu kabisa kwamba huu ni moja kati ya nini? Ushahidi. Na kuna mwingine anaeleza mtoto kabisa kwamba mimi huyu mwanaume pengine utakuta alikamatiwa na mtu, tunaamini mtoto mdogo ambaye hana ridhaa, miaka 15 16, aidha alibakwa. Mzazi anachukua jitihada kwamba kesi ifike mbali, lakini mtoto akiwa nyumbani anakuambia nataka huyu aidha huyu mwanaume aachiwe. Asipoachiwa aidha mimi nitajinyonga, au anatishia. Kwa anajua kabisa kwamba nafanya hili jambo kwa makusudi, manake namtetea yule ambaye hata kama anajua kabisa kwamba ni kweli sawa, aidha ni, lakini mimi mwenyewe ni ridhaa yangu, nashinda kuelewa kwamba pengine sheria hii haimfahamu hivyo.
Au tuwekeni sote ndani.
Sababu naamini kabisa mtu ambaye yuko chini ya umri tunasema hana ridhaa, si ndivyo?
No.
Sasa ni wazi kabisa kwamba elimu imefika, watoto wanaelewa vizuri, lakini unakuta kuna wengine wanaharibu kesi kwa makusudi kwa sababu tu ya interest zao wenyewe. Wengi wao wakiamini kwamba labda ni mapenzi, kwamba nikimtetea huyu kwa sababu nampenda nitakuwa namsaidia.
Serikali imeweka ukakasi zaidi, sheria zimeboreshwa na kama ulivyozungumza katika swala la udhalilishaji hakuna dhamana.
Sehemu hii pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kuwa imekuwa ni sehemu ya kuwatia watu katika mtego, mambo ya kusingizia, nikiwa na shida ya mtu fulani nitengeneze ishu nimbandikize udhalilishaji. Hili mnapata kesi kama hizi pia kweli?
Ni wazi kabisa zipo na tunakutana nazo kila leo. Na hapa ni toa wito pia kwa wanajamii, ni kwamba tufahamu kwamba kwa ujumla wake haya makosa ya udhalilishaji si makosa mepesi.
Mm.
Kwa hivyo tuchukulie uzito wa kosa na vitendo vyenyewe kwa ujumla wake, na tuache tabia ya kubambizikiana kesi, kwa sababu tuelewe kwamba hata unapobambizikia kesi mtu, sisi tunapokuja kwetu polisi kama mpelelezi, mwisho wa siku wale pelelezi kuishi kina, nitajua kabisa kwamba hapa kuna kitu pengine hakipo sawa, lakini mimi pia sitakuwa na nafasi kusema nitatetea kwamba huyu hakufanya, wakati tayari ushaelewa kwamba huyu amefanyaje, amekufanyia.
Mm. Mm.
Nitapeleleza nilichokiona, nitawasilisha mahakamani, na hata nikienda mahakamani nitaeleza kile ambacho mimi nimeweza kukishuhudia au kuweza kukigundua wakati wa upelelezi wa kesi hiyo. Kwa hivyo nakuta mwisho wa siku kwamba kila mmoja ataeleza kwa nafasi yake, lakini hapo kuna mawili, aidha kufanikiwa yule ambaye amesingiziwa ile kesi kumabizikio akatoka nje ya kesi hiyo, ama akakutwa na hatia. Lakini sasa je, wewe ambaye umebambikizia, tuangalie, je, unapata faida gani? Kwa sababu tunaamini sote ni wana jamii, lengo kuishi kwenye jamii kuwa na usalama.
Mm. Mm.
Sasa leo hii umemfanyia wa mwenzio hivyo, je, kesho akifanyiwa kwako? Au je, kesho ukifanyiwa wewe mwenyewe?
Mm.
Na tunachokitaka sisi ni kwamba tunaposema hii vita vya uzalishaji kwamba ni vita yetu sote, basi tunataka tukuimbe wimbo mmoja. Sio yanapotokea kosa unakuta kabisa kwamba mwingine kwa sababu anajua vita ni anatengeneza hayo makosa ya kumbabizikizia mtu kosa, lakini mwingine unakuta kwamba linapomtokea yeye anakuwa wa kwanza anataka kuomba msamaha ili isiweze kufika mbali.
Mm.
Na tukizungumza kwenye jamii atakwambia sisi hatukubali nalo, lakini ikimtokea anataka kuwa wa kwanza awe ndo amdefend wa kwake au ajidefend yeye mwenyewe kwamba hataki.
Mm.
Sasa tukiona kwa namna hiyo, maana yake vita hatuwezi kuimaliza.
Mm.
Na tuna changamoto nyingine, unakuta kwamba hata hawa ambao tunasema ni machua hadi miaka 18 kwenda juu, tuna shida moja pia kwamba unakuta hii kwenye kubambizikiana, aidha wapenzi wawili pengine walioitia kukutana kimwili, wakawa wanahitaji kitu, aidha mmoja kwamba anataka shilingi kadhaa, wakaenda kukutana kimwili, kile ambacho walikihitaji kupewa hakupewa au hakikutimia, unakuta analalamika na kwamba mimi nimebakwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ukija kuangalia uhalisia, ukimhoja kwambia mimi huyu ni mpenzi wangu, sivyo?
Mm.
Kwa tulichokifanya tumefanya kwa hiari zetu, kwa faragha zetu sisi wenyewe, lakini pia alinitaka nimpe kitu fulani, lakini sikumtimizia. Kwa kuto kutimiza hiki imekuwa ni sababu kuona kama mimi kama nimekuja nimefanyaje, nimembaka.
Mm.
Kuja kuhoji zaidi yule mlalamikaji anakwambia ni kweli. Sasa hatutaki maana yake tuwe na vitu vya namna hiyo katika jamii, kwa sababu tunaamini kabisa tunapofika huko maana yake tutakuwa tunaharibu lengo zima la kutaka kukomesha hivi vitendo vya udhalilishaji. Tunataka jamii iwe salama, tukomeshe vitendo vya udhalilishaji kama tulivyokomesha mambo mengine ikiwemo kama malaria labda ZANZIBAR, Tanzania kwa ujumla.
Mm.
Kwa tunataka hadi vitendo vya udhalilishaji itafikia tamati kwamba tutakuwa tumevimaliza kabisa.
Hitimisho lako?
Hitimisho langu katika jamii, hususan kwa wazazi, tujenge muda, tuwe na muda wa karibu zaidi na watoto wetu. Dunia sasa hivi imebadilika, tuachane na mfumo wa zamani kuona labda sasa hivi kuna matusi au nikiongea kitu fulani mtoto anaweza akanielewa vibaya. Kadri utakavyokuwa muwazi na mtoto wako ndivyo unavyozidi kumkinga zaidi juu ya udhalilishaji, kwa sababu utakachoshindwa kumueleza wewe, kuna watu wengine katika jamii ambao wanaweza pengine either iwe ni wema au ni mbaya, anaweza kukimeza kuona kwamba kumbe kuna kitu hichi, wakati wewe mzazi uliweza kungeweza kumfikishia, kumuelewesha akaelewa. Ni vyema manake tuelewe kwamba ni vyema aharibikiwe ama litokee la kutokea, lakini ulichukua wajibu wako kumueleza kuliko likatokea, lakini kama mzazi, kama mlezi, wajibu wako ukashindwa kutimiza. Kwa hivyo nihimize kuona na kusema kwamba vitendo vya udhalilishaji ni jukumu letu sote. Basi tuimbe wimbo mmoja, tuhakikishe kwamba tunakomesha vitendo hivi ili jamii yetu iwe salama.
Asante. Na mtazamaji wa AlFatah TV Online, ni matumaini yangu kwa kweli umeweza kupata ufafanuzi wa kina, na ni vyema kabisa haya tukayachukua na tukayaishi ili tuendelee kuwa na jamii iliyokuwa salama. Tulikuwa tukizungumzia muhali katika vitendo vya udhalilishaji na umeweza kuona namna gani sisi pia tumekuwa ni sehemu ya kuyakwamisha hayo. Tunahitaji kubadilika na kuelimika, na hivi ni vita ambao tunatakiwa sote tupambane na vita hivi ili tutokomeze udhalilishaji katika jamii, na si kwa watoto tu kama ulivyosikia kipindi, pia kwenye makazi na sehemu nyingine za kazi, tumekuwa tukiona udhalilishaji pia kama huu ukitokea. Lengo la kipindi hiki kutoka Jeshi la Polisi ni kukupa uelewa wa mambo mbalimbali mtazamaji. Mimi ni Rashid Salim. Tulikuwa tuko naye Koplo Hashim kutoka Dawati Tunguu. Hatuna la ziada, tukushukuru. Usikose kuwa nasi tena wiki ijayo panapo majaliwa. Shukran sana.
Asante sana.
Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.